إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Hakika waumini wa kweli ni waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wanapokuwa pamoja naye kwa jambo la kuwahusu wote hawaondoki mpaka wamtake ruhusa. Kwa hakika wale wanaokuomba ruhusa hao ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na wakikuomba ruhusa kwa baadhi ya kazi zao, mruhusu mtakaye miongoni mwao, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Msifanye wito wa mtume baina yenu kama wito wa nyinyi kwa nyinyi. Hakika Mwenyezi Mungu anawajua miongoni mwenu wanaoondoka kwa uficho. Basi na watahadhari wanaokhalifu amri yake, usije ukawapata msiba au ikawapata adhabu chungu.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
Jueni kuwa hakika ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na ardhini. Hakika yeye anajua mlionayo. Na siku mtaporudishwa kwake atawaeleza walioyafanya. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hakika waumini wenye kusadiki ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wala hawamwachi mtume peke yake katika jambo muhimu linalohitajia wajumuike pamoja kwa ajili yake, kama mfano wa jihadi, ila baada ya kumtaka ruhusa ya kuondoka na wakakubaliwa. Hakika wanaokukadiri wewe, ewe nabii, kama unavyostahiki, na wanatambua umuhimu wa huo mkusanyiko, hawaondoki ila baada ya wewe kukubali. Hao ndio wenye kusadiki katika imani yao kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi wakikutaka ruhusa hawa kwenda kufanya baadhi ya maslaha yao, mpe ruhusa mtakaye katika wao, pindi ukimwona kuwa ana haja kweli ya kuondoka, na si dharura kwa mkutano kuwapo yeye. Juu ya hivyo, waombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu kwa kuondoka kwao, ambako kwa hakika hakuelekei kabisa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa maghfira na rehma. Fanyeni hima kuheshimu wito wa mtume kukuiteni kukusanyika kwa mambo muhimu. Na muitikieni huo wito wake, wala msifanye wito huo kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, kuwa inafaa kupuuza na kuondoka mpendavyo. Wala msiondoke ila baada ya kutaka ruhusa na mkakubaliwa. Na tena iwe katika mipaka ya ufinyo kabisa na dharura za shida. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu anawajua wanaondoka bila idhini, wakijificha ficha kati ya watu ili ati mtume asiwaone. Na watahadhari wanaokwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu asije Subhanahu akawapatiliza kwa wasi wao, wakapata mateso makali duniani kama ukame na mitetemeko, na akawapa adhabu yenye wingi wa uchungu aliyoandalia akhera, nayo ni ya motoni.
Zindukaneni enyi watu, mjue kuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kumiliki mbingu na ardhi na viliomo ndani yao. Anayajua mlio nayo, ukafiri wenu na Uislamu wenu, na uasi wenu na utiifu wenu. Basi msiende kinyume na amri yake, na yeye atawapa habari watu wataporejea kwake siku ya kiyama kwa yote walioyatenda duniani na atawalipa kwayo, kwani yeye amekizunguka kila kitu kwa ujuzi wake.